Gilly Bonny Online TV.
Ni mkutano wa 11 kikao cha 18 cha Bunge la 12 umeendelea tena leo Mei 5, 2023 huko jijini Dodoma, ambapo wabunge wameendelea kuchangia hotuba ya makadirio ya bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara iliyopo chini ya Waziri Dr. Ashatu Kijaji. Endelea kufuatilia Gilly Bonny TV kwa ajili ya kupata update zaidi na matukio yote yanayoendelea bungeni.
Asante sana. Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Amos Bulaya. Mheshimiwa Agustino Vuma Holle ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kuipongeza serikali hii ya awamu ya sita kwa kazi nzuri inayofanya katika kuwekeza viwanda ndani ya nchi yetu. Tunafahamu namna Mheshimiwa Rais anavyopambana kuifungua nchi, lakini kukaribisha wawekezaji, lakini pia kupromoti vitu vyetu vya ndani. Kwa hiyo niipongeze sana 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 serikali hii ya awamu ya sita, lakini kipekee nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake, lakini na watendaji wamejipanga vizuri. Sasa hivi husikii makelele makelele mengi ya kuongezeka kwa bei kwa bidhaa. Nchi imetulia, kazi inaendelea. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi hii nzuri. Lakini kipekee niishukuru serikali, nimshukuru pia waziri. Mwaka jana nilienda kumuona pamoja na wadau kuhusiana na viwanda vya ukoboaji wa kahawa pale katika jimbo langu. Kulikuwa na malalamiko yanajitokeza mara kwa mara kuhusiana na curing loss, kwamba wakati kahawa inakobolewa kuna taarifa za upotevu wa kahawa inaitwa curing loss. Sasa ilikuwa inatofautiana kati ya kiwanda kimoja na kiwanda kingine. Kuna kiwanda kahawa hiyo hiyo imetoka kwenye chama kimoja ikipelekwa kwenye kiwanda hiki curing loss inakuwa kubwa, lakini ikipelekwa kiwanda kingine inakuwa ya kawaida. Nilikuja na wadau kumuona Mheshimiwa Waziri, tatizo lile limeshughulikiwa, sasa hivi pako shwari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameunda tume juzi, imefanya kazi nzuri, imehoji baadhi ya AMCOS, zimejibu kwamba sasa hivi kelele ile sasa imekwisha. Kwa hiyo nishukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kulishughulikia hilo. Niombe usiishie hapo, endelea kuchunguza chunguza, maanake hao watu wajanja wanaweza kawa wamefanya leo vizuri, kesho wakafanya tofauti, ili wakulima wetu wanufaike. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia waziri katika kipindi hiki ndipo tunaposhuhudia ulipwaji wa fidia wa Mchuchuma na Liganga, mradi ambao kwa kweli una historia kubwa kweli kweli, ndefu kweli kweli. Sisi wengine hata hatukuzaliwa swala la Mchuchuma na Liganga ilikuwa inazungumzwa. Leo watu wamekufa, masuala haya yalikuwa yanazungumzwa, lakini leo kipekee tunashuhudia watu wanalipwa fidia. Ni hatua ya kupongeza sana Mheshimiwa Spika, kwamba tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ombi langu Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri, sasa tukilipa fidia tusikae, tuanze kutekeleza ule mradi. Nimeambiwa aliyeshinda hii tenda hayupo tena duniani, hayupo tena duniani, lakini watu wapo wa kuendeleza hii kazi. Ni kuombe sana waziri, simama kama ulivyosimama saa hizi fidia inalipwa, mradi huu uanze kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, sasa hivi duniani ndiko kwenye malighafi ya makaa inahitajika. Watu sasa hivi ndipo wanavuna makaa kwa nguvu sana na spidi kubwa sana, na pamoja na chuma. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kipindi hiki ndicho cha kunufaika na huu mradi. Tusikae tena tunalipa fidia alafu tunaenda kutulia. Hatutaitendea haki nchi yetu, hatutawatendea Watanzania hawa haki. Na mimi nina uhakika na Mheshimiwa Waziri, swala hili utaenda nalo kwa spidi kubwa sana.
Lakini jingine ni shukuru pia serikali. Pale kwangu kulikuwa na mgodi wa Tancoal. Kwa muda mrefu ulifanya kazi, lakini ukasimama kwa muda pia mrefu sana kwa sababu tu ya migogoro ambayo pengine ilikuwa haina hata manufaa kwa nchi yetu, lakini kwa Watanzania ambao walikuwa wanafanya kazi pale. Kulikuwa na mgogoro kati ya NDC, Milambo na Taifa Mine. Lakini taarifa njema sasa hivi kupitia watu wetu wa FCC, mambo haya yamezungumzwa vizuri na muda sio mrefu, kwa maelezo niliyopewa, kuna mwekezaji mpya anakabidhiwa huu mradi. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, swala hili liende nalo kwa spidi ile ile, isije likakawia tena tukaona tena kizungumkuti, kwa sababu limeshaisha, linakaribia sasa huyu mwekezaji mpya ku take off pale, na wamesema baada ya pale tu mkataba huu utakaposainiwa, basi wale watumishi wafanyakazi waliokuwepo pale wataanza kunufaika na mafao yao ya huko nyuma, kwa sababu kulikuwa na kelele nyingi sana za malipo yao ya huko nyuma, lakini pia kulikuwa na madai tofauti tofauti pale. Mara kadhaa ilikuwa nikienda pale unasikia kelele za watumishi, za wafanyakazi, kelele za waliowekeza pale, kwa maana ya kwa sababu migodi ya makaa ya mawe inakuwa na wawekezaji wengi wengi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anadai kupitia kwenye hii kampuni ya Coal, Tancoal. Lakini sasa nina uhakika Mheshimiwa Waziri, baada ya kusainiwa huu mkataba hawa wote watalipwa na sasa hatutapata tena kelele. Lakini shughuli ya uchimbaji ya makaa ya mawe ambayo sasa yanahitajika sana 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 duniani itaanza kwa kasi sana. Kwa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri hili lishughulikiwe, lakini nikupongeze kwa hatua hii ya awali ambayo imefikiwa. Asante sana. Lingine Mheshimiwa Spika, nitoe ombi kwa sababu wakati tunaambiwa tumegundua makaa ya mawe katika jimbo letu, wananchi hawa waliaminishwa kwamba sasa viwanda vitakuwepo, maendeleo yatakuwepo. Sasa mpaka leo hatujapata kiwanda hata hiki kimoja. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tuna malighafi zetu pale, naomba sasa na sisi tupate kiwanda. Tupate kiwanda ili sasa wananchi wale waone manufaa ya kuwa na haya makaa ya mawe pale na malighafi nyingine. Niombe sana hilo Mheshimiwa Waziri, najua pengine utalitolea ufafanuzi hapo baadaye. Jingine Mheshimiwa Spika, ni swala la kulinda viwanda vyetu. Mheshimiwa Spika, nilisikiliza baadhi ya michango hapa jana ya namna tunavyopromote viwanda vilivyopo ndani ya nchi yetu. Tuna viwanda vingi. Mimi hapa niwe specific, kiwanda cha magari cha GF Motors Limited. Kwanza Mheshimiwa Spika, tumshukuru sana huyu mtu mzawa huyu kwa kuwa na wazo hili la kiwanda ndani ya nchi yetu. Tunafahamu kadhaa walijaribu kuwa na kuanzisha viwanda hapa Tanzania wakashindwa, lakini huyu ndugu yetu kaanza muda sio mrefu, sasa hivi progress yake ni nzuri sana. Ameshafikia kuzalisha magari mpaka 700 na malengo yake mwaka huu anaenda kuzalisha magari 1200. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, watu wa namna hii wanapaswa kupongezwa, lakini cha ziada wanapaswa kulindwa ndani ya nchi yetu. Kwa sababu sasa hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Spika, mimi nilipata nafasi ya kutembelea pale, tayari ana wafanyakazi 115 wako pale wanafanya kazi.
Sekunde 30 malizia.
Asante sana Mheshimiwa. Pia ombi langu Mheshimiwa Spika, watu wa namna hii wanapaswa kulindwa kwa sababu wanaipromote nchi yetu, lakini wanakuza uchumi wa nchi yetu, lakini wanatoa ajira kwa nchi yetu. Kwa hiyo ni tuombe sana Mheshimiwa Waziri, watu hawa walindwe kwa nguvu zote. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa.